Kufuatia wizi, udanganyifu na kupotea kwa bidhaa za Watanzania wanaoagiza na kununua mizigo yao kutoka China kupitia mitandao na kampuni mbalimbali, Ubalozi wa Tanzania nchini China umetoa angalizo kwa wafanyabiashara wanaopanga kufanya manunuzi ya bidhaa kutoka China kwa kampuni za China ambazo wamezipata kwenye mitandao ya kijamii, wafanye upekuzi kwanza kabla ya kufanya manunuzi ili kuepuka kuibiwa. Angalizo hilo limetolewa wakati huu ambapo mwenyekiti wa wafanyabiashara hapa nchini Hamisi Livembe ameeleza kadhia ambayo wafanyabiashara wa Tanzania wanaipitia kwa hivi sasa.
Sasa tuna kadhia kubwa hasa kwa wafanyabiashara ambao wanaagiza mizigo kutoka China. Maanake tangia kwanza kwa corona, baadaye hapa China walizuia wasafiri kutoka nje kuingia kwao. Sasa baada ya kuzuia, kwa sababu watu ile ni kazi yao, wakaanza sasa kuagiza kwa njia mbalimbali ili mizigo iweze kufika na wao biashara zao ziweze kuendelea. Sasa takiwa wameanza kuagiza kwa mtindo huo, kidogo kumekuja shida sana, imekuja shida kubwa kwa baadhi ya wafanyabiashara, mizigo yao hawapati kabisa. Kuna wafanyabiashara mizigo yao imepotea, hawakupata kabisa. Lakini kuna baadhi ya wafanyabiashara wameletewa vitu sivyo walivyoagiza. Yaani unaagiza kitu cha quality hii unaletewa kingine cha tofauti. Yaani kama unaagiza kiatu cha 50,000 unaletewa cha 20,000 pia. Lakini kuna wengine ambao mizigo yao imecheleweshwa kufika. Yaani kwamba mtu alikuwa anapata mzigo ndani ya miezi miwili, lakini mwingine mpaka miezi 6, miezi 5 mzigo bado hajaupo, ndo anakuja kuupokea. Lakini juzi juzi hapa tena kulikuwa na kadhi ya nyingine, kuna wafanyabiashara wale wa mix cargo. Kuna wafanyabiashara wanachukua mzigo ambao hawajazi container, wanapeleka kwenye vituo. Kuna Watanzania wamefungua vituo vya kupokelea mizigo kule, alafu wanakusanya pamoja, wao ndo wanapakia kwenye makontena wanaleta. Kuna container 26 za mix cargo na zenyewe zilikwama. Kuna utapeli mkubwa umeanzishwa kule China.
Inakadiriwa na wafanyabiashara ngapi mpaka hivi sasa ambao wameleta malalamiko katika ofisi yako?
Zaidi ya 100, kwa sababu wale tu wa zile container 26 za mix cargo kulikuwa na wafanyabiashara 160 ambao walichelewesha mizigo yao mpaka mahakama ikaingilia kati ndio wakaweza kupatiwa mizigo. Wale mawakala ikabidi waachiwe waende wakadaiane wenyewe. Tunadhani kwamba inawezekana ugumu huu unaletwa makusudi, kwa sababu kuna Wachina sasa wako huku ambao wanafanya biashara kama hizo wanazofanya Watanzania. Sasa wao wakiagiza kule mizigo yao inakuja vizuri.
Huyo ni Hamisi Livembe ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara hapa nchini. Lakini kufuatia hilo nimezungumza na balozi wa Tanzania nchini China, Balozi Mbelwa Kairuki, kuhusiana na hilo.
Na ni kweli pamekuwa na matukio machache ya watu kupoteza fedha kwa sababu ya kufanya biashara mtandaoni. Mtu anataka kuagiza bidhaa huku China, anafanya malipo, alafu baadaye wale waliolipwa wanapotea. Wiki iliyopita kuna Mtanzania amepoteza milioni 300 kwa ajili ya kununua bidhaa na hajazipata, na wale wanaohusika hawana mawasiliano naye, akituma message hawajibu, akiwapigia simu hawapokei. Ndio maana ubalozi tukaona tuwakumbushe, maanake hili jambo tumekuwa tukiliongelea mara kwa mara, tukitoa rai kwa wafanyabiashara kujiridhisha kabla ya kufanya biashara, kabla ya kutuma fedha nyingi huku.
Mfanyabiashara wa Tanzania hivi sasa ambaye tayari ameshang'atwa na nge kama hivyo, anafanyaje sasa?
Njia pekee ni kufungua shauri mahakamani, lakini ukweli ni kwamba ukifungua shauri mahakamani hapa kesi inachukua muda mrefu, na toka nimekuja huu mwaka wa 5 hajawahi kushinda mtu hapa kesi ya madai. Na mara nyingi mifumo inawalinda watu wake. Ndio maana tunakazania kwenye kuchukua tahadhari kabla ya hatari.
Mfanyabiashara wa Tanzania sasa hivi ambaye anahitaji sasa msaada wa ubalozi ili kuhakiki hizo kampuni na hatimaye kuweza kutuma pesa na kupata biashara yake, anafanyaje?
Sisi ubalozini tuna dawati la viwanda pale ambalo tumetoa kwa umma anwani ya barua pepe ambayo mtu anauandikia ubalozi, anaomba afanyiwe upekuzi. Na unapotuomba upekuzi, na sisi tunakuhitaji utuletee mambo matatu. Moja, ulete jina la kampuni, tena jina la Kichina. Mbili, ulete anwani ya kampuni ilipo. Tatu, uombe namba ya simu, utuletee namba ya simu. Lakini kabla hata hujafanya hayo, wewe mwenyewe unapodili na mtu ambaye umekutana naye kwenye mtandao, humfahamu wala hana rekodi yoyote ya kushughulika na watu wengine, basi lazima nao ujiridhishe, upate jina lake huyu unayedili naye, upate kitambulisho chake cha taifa na upate WeChat ID. WeChat ni mtandao hapa China ambao wanautumia kwa mawasiliano kama WhatsApp. Akikupa ID yake ile, ni rahisi sasa sisi kumsaka na kumjua yuko wapi na kutafuta taarifa zake. Na kuna vitu vingine ambavyo tunawasihi Watanzania wawe makini unapodeal na makampuni unakutana nayo kwenye mtandao ya hasa ya China. Ukikuta kampuni ya China mtu anatumia WhatsApp au anatumia email ya Gmail au Yahoo, kuwa na mashaka, kwa sababu China mitandao hiyo hairuhusiwi kutumika. Kwa hiyo ukiona mtu anatumia, huyo ni mtu mjanja mjanja, anavunja sheria za nchi, na maana yake ni kwamba hata wewe mwenyewe anaweza kukupiga wakati wote. Kwa hiyo lazima uwe makini sana. Ukiona mtu anatumia WhatsApp, ana email hizi ambazo ni za kimagharibi, lazima ufanye upekuzi ili ujiridhishe. Of course sisemi kama kila anayetumia hizo means ni tapeli. Kuna watu wengine wako Hong Kong. Hong Kong hakuna masharti ya kutozuia mitandao ya kijamii ya kimagharibi. Kwa hiyo mtu anaweza kawa yuko kule anafanya biashara ya halali, lakini vizuri ukitueleza sisi tukampekua, tujue kweli yuko Hong Kong, kweli amesajiliwa, kweli ana rekodi ya kufanya biashara, basi mambo yanakuwa mazuri kwa upande wako.